Kile kinachokuleta roho ya mauti.
Close fast. Whatever the spirit of death. Amen.
Amen.
Amseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi sasa.
Amen.
Kwa hiyo hata kuna wengine kwa ndoa inatakiwa mume akuwe na pesa, we ukosa pesa, kwa sababu yeye akikuwa na pesa we na pesa aweze kukubali tena, akwambie kitu ukubali.
If all of you have money, you cannot accept again. To tell you something and then you agree.
Hapana, mimi nioshe nguo yako.
For I to wash your clothes, no.
Hapana, hii makucha yako utatafuta mtu wa kazi.
Minus. You look for somebody to wash your husband's clothes.
Nguo ya mwanaume si vema ioshwe.
A man's clothes, not good to be washed.
Amen.
Wewe peke yako huku pale, kama wataosha yako, wataosha na ya watoto, wafanyakazi wapee.
You alone, you are there. If they'll wash yours, they'll wash your children's clothes. Give it to your mate or your servant.
Kwa maana tunaanza kuvaa mashati, unaona huko kala, unajua hizi kala imetoka wapi?
That's why we are wearing shirts. You see a different color. You ask, where did this come from?
Umeachiana.
You have given to somebody to wash it for you.
Kama huko hivyo Mungu atakuima pesa.
If you are like that, God will never give you money.
Ukifanya business inaanguka.
When you do business, it must
Amen.
Ukifanya inaanguka kwa sababu kuna roho fulani inatakiwa Yesu aitoe kwanza.
collapse. Because there is a certain spirit. Jesus is supposed to take it away.
Ndio anapokupa pesa unasema hata niko na pesa lakini naheshimu mume wangu.
When he gives you money, say, even if I have money, but I must honor my husband.
Amen.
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 Nimesema mume
I'm saying husband.
sababu mnaweza kunisikia vibaya.
You can misquote me.
Kuna utofauti ya mume
There is a difference between a husband and a helper.
na msaidizi. Hello?
Hello.
Amen.
Si nimewafunza vizuri?
Amen.
Kila mtu andika, kila mtu anopata ufunuo ako na siri ya pekee.
Whoever receives a revelation, he has a secret, a unique secret. Amen.
Ufunuo ni siri ya upekee.
A revelation is a unique secret.
Mungu anakupa siri, Mungu anakupa strategy ya upekee ili upate kushinda.
When God gives you a secret, He gives you a strategy, a unique one for you to receive victory. Amen.
Si watu wote.
Not everyone.
Usifikirie vile Mungu amekupa hiyo neema ndivyo mwingine.
Don't think God has given you grace is the way He gives to somebody else.
Never. Ni siri yako.
It is your secret. Amen.
Jinsi nimefaulu huduma hii, si mtu yote,
They have succeeded in this ministry. Not anyone can succeed.
ni siri ya Mungu.
It is the secret of God.
Kuna mwingine pia na njia yake.
There is somebody else with this way.
Kuna mwingine pia na njia yake. Kuna mwingine mtu.
Somebody else with different strategy.
Mungu pia mtu ufunuo ni siri ya upekee.
God gives somebody a revelation. It's a unique secret.
Amen.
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 Baada ya pale andika, Mungu atakupa nguvu na uwezo
After there, right, God will give you power and authority,
ya uungu
God of divinity,
kupitia ile ufunuo.
through that revelation.
Na Mungu hawezi kukupa ufunuo akuache bila nguvu.
And God cannot give you a revelation and to live without power or authority.
Inatakiwa akupe ufunuo, achilie nguvu na mamlaka.
He's supposed to give you a revelation to release power and authority. Amen.
Ndio inaoleta utofauti
That is the one that brings
Amen.
ya kwamba hapana, huyu Mungu amempa ufunuo.
change. That no, this one, God has given her a revelation.
Amen.
Ameisha na huyu mume.
Has been living this husband.
Na utasikia huyu dada nimeshamjua, kwa sababu Mungu amempa ufunuo ya kujua ule mume na amupe nguvu ya kushindwa ile roho imekalia ule mume.
And will hear, I've already known. Because God has given her a revelation to know that man and to give her power to overcome that spirit that dominated over this man.
Amen.
Amen.
Hapo umenisikia?
Do you understand now?
Lakini usipokuwa na ufunuo, mtabishana naye kwa maneno,
But when you don't have a revelation, you'll contest with that man,
Amen.
mtagombana, mwisho yoyote watakufurisha macho.
you'll quarrel. At the end of it all, they will plug out your eyes.
Ulizaliwa na mama uso mzuri, lakini kwa sababu ya ndoa ukuwa vitu vimefura hapa chini.
You are born with your mama, your good face, but because of marriage, there are things which are in your face.
Amen.
Halo?
They are blocked.
Amen.
Lakini ukikuwa na ufunuo, Mungu atakupa nguvu,
But when you have a revelation, God will give you power
Amen.
atakupa mamlaka.
and authority.
Amen.
Sikiliza sasa, Yesu wanaoandika, Yesu aliyompa
Listen now. Those who are writing, Jesus who gave Peter keys to open and upon to closing
Petro kifunguu juu ya kufungua na juu ya kufunga kila mlango wa kuzimu
every door of hell.
na mamlaka ya adui.
Amen. And authority of our enemy.
Mungu hawezi kukupa kifunguu bure.
He cannot give you keys Just in vain.
Anakupa ile ufungue nguvu, mamlaka ya familia, ya madhabahu, ya laana.
He gives you for you to close power, authority of your family, of your altars, of curses.
Utaifunga.
You must close it. Amen.
Ndio kwa maana Mungu alikupa ufunuo pekee.
That's why God gave you the keys, a unique key.
Unakuwa hapa unaomba.
You are here praying.
Hiyo ni siri ya upekee.
It is a unique secret.
Kwa hiyo kuna malango unaenda kufunga,
Now there are doors that you are going
Amen.
kuna vitu unaenda kukataa,
to close. There are things you are
Amen.
kuna vitu unaenda kupinga.
going to reject. There are things you are going to
Amen.
Hata katika kizazi chako
oppose. Even in your generation.
Amen.
kuna vitu havitatawala.
There are things will never
Amen.
Hata katika watoto wako
dominate. Even in your children.
Amen.
kuna vitu vitasimama,
There are things will be stopped.
Amen.
haviwezi kuwakuta wao
They cannot get to you
Amen.
kwa sababu ya siri.
because of the secret.
Amen.
Amen.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed tonight?
Amen. Amen.
Andika tena.
Write again.
Wakati shetani anaingia katika maisha ya mtu, anaweka roho ya kifo juu ya kuharibu uhusiano wako, maono yako, kitumaini yako.
The moment the devil enters in somebody's life, he places the spirit of death upon destruction, relationship, vision, and your hope.
Na ndio kwa wale watu, haya mimi nimechoka.
These are the people who are saying, I'm tired.
Hai, mimi nimechoka.
Me, I'm tired.
Hai, mimi nichoka.
Me, I'm tired.
Acha nikwambie, kama hapa tuko duniani hatutachoka.
Let me tell you, if we are on earth, we never be tired.
Tunapambana usiku na mchana
We wrestle day and night
Amen.
hadi vile Mungu atasikia
until the way God
Amen.
maombi ya wanaomtafuta.
will hear the prayer of the one who seeks him.
Usichoke,
Don't be tired.
Amen.
kwa sababu adui akishaingia ndio utaona watu wanakwepa.
When the enemy enters, you'll see people running away.
Kuna katabia fulani ambaye katakuingia unajisahau, kwa sababu shetani anatumia ili uhusiano wako usizaa matunda.
There is a certain character which will enter in you and you forget yourself. When the devil uses your relationship never to bear fruit.
Ni kadogo tu na utaona tu uaminifu unatoka,
Just a little, and you'll see faithfulness ends.
watu wanaitana mkutano wa ujui, unakutoka tu kuja asubuhi sema hapana, hatukutaki tena katika familia yetu, hatukutaki.
People are gathering. You don't know. We don't want you in this family.
Unajiuliza makosa gani?
We no longer need you. You ask what mistake they commit.
Chochote utaongea hawakuelewi, na
Whatever you speak, they cannot listen or understand you.
Amen.
kila ambacho wanaongea si ukweli,
And whatever they speaking against you is not true.
Amen.
si ukweli, kwa sababu shetani,
It's not true. Because the devil,
agano ya damu, agano ya madhabahu ya familia imepea watu maneno ili uchukiwe.
the covenant of the blood, the covenant of the altar of your family has given people issues for you to be hated.
Pa uhusiano unaisha.
Your relationship ends.
Ulikuwa unafanya kazi, wakati mawazo inakuja nitaanza kujenga.
You used to work. The moment the thoughts come to you, I'll start building.
Ha? Oh, ninaishi.
Amen.
Wangapi wanatamani kujenga ama wanakuwa wanapanga wajenge, lakini kuna unaona kuna kakitu hivi, kuna kakitu hivi tu, kuna kakitu hivi kanakuja kanafinika mikono, kanafinika tu, kuna kuchelewa.
I feel how many desire to build, or they are planning to build, but there is something like this. There is something like this. Something like this. It closes. There is a delay somewhere.
Amen.
Wanani?
Who are they?
Simama, simama tu, simama.
Who are they? Stand, please. Stand.
Simama. Watu ambaye wana ile moyo wa mijengo.
People who they have the heart of building. They need to build.
Watu kama nyinyi hawa ni watu wa kutoa sadaka kubwa kabisa.
You are the people to give out great, great sacrifice.
Msimame. Na wengine wamebadilisha
And others have changed.
wamekata tamaa.
They have given up.
Amekata tamaa.
They have given up.
Ah, sitajenga.
I cannot build again.
Ninakuambia leo, ninakuombea.
I'm telling you tonight, I'm praying for
Amen.
Mungu anafungua mbingu.
you. God is
Amen.
Kazi ya mikono yako inafunguka.
opening heaven. The works of your hand will be blessed.
Amen.
Ninakutuma enda ukajenge, na
I'm sending you to go and build.
Amen.
utajenga.
And you must build.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
I'm sending you
Ninakutuma leo
Amen.
tonight.
kwa uwezo na mamlaka nimepewa
The power and authority have been given.
Amen.
kufunga hiyo mlango
Close that door
Amen.
ambayo walikuwa wamefungua
Kwa
which they had
ya
jina Yesu.
opened of
kushindwa.
Kwa jina
Ninaenda
defeat.
Yesu.
kufungua mlango ya
You are going to open the door
Amen.
uwezo,
of
Amen.
unaenda kujenga
authority. You are going to
Amen.
kwa jina la Yesu.
build in the name of
Amen.
Ile uwanja haitabaki hivyo,
Jesus. The field will never remain the
Amen.
hiyo shamba haitabaki hivyo.
same. The plot will not remain like that.
Amen. Amen.
Acha utaona tu connection.
You'll see connection coming in your way.
Amen.
Amen.
Mungu anaachilia connection.
God will release connection
Amen.
Nani anakubali?
your way. Who has accepted?
Kabisa. Kabisa.
Amen.
Kama Yesu amesema, Petro, nitajenga juu yako, na mimi ninanena mijenzi, enda ujenge.
If Jesus has spoken, Peter, I'll build upon you, and I'm speaking, you go and build.
Ninawaombea kwa sababu nikianza kuombea
I'm praying for you
nitaacha kwa sababu muda umeenda.
because time is running out.
Andika.
Right?
Wakati ataingia katika maisha, anafanya agano juu akukontrol.
The moment he enter in life, he makes a covenant Upon in order to control you.
Akiingia, akiua, akiharibu, ataikaa, anafanya agano ili ubaki mtu wake.
When he enters, when he kills and destroys, he will dwell there and makes a covenant for you to remain his people.
Chochote unachofanya kwa madhabahu yake, yeye anaona, anakucontrol.
Whatever you do in his altar, he sees and he controls you.
Manake mawazo yako unayofikiria, nikipata pesa mwezi huu nitende kununua mabati, yeye anakucontrol.
Meaning, your thought that you think, when I get this money this month, I'll go and buy iron sheet. He controls you.
Vitukio vinakuwa, hiyo maono ya mabati inatoka hivyo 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 hivyo.
Incident comes, the vision of buying iron sheet ends just like that, just like that.
Kuna watu kama hao.
There are people like that.
Lakini leo Mungu alionipa mjumbe huu
But tonight, God who gave me this
Amen.
anaenda kuachilia mambo mapya.
message is going to release great things.
Amen.
Sema kwa jina la
Kwa
Say in the name of
Yesu,
jina la Yesu
Jesus, I'm getting
ninatoka kwa
ninatoka kwa
out of the
gaa
agano
blood of
yote ya maroho
yote ya maroho
the spirit that brought
iliyoleta kushindwa
iliyoleta kushindwa
defeat
kwa maisha yao
kwa
in my life.
kwa jina
maisha yangu ya Yesu Kristo.
In the name. Amen.
Amen.
Msomi atusome kitabu cha Isaya 28:18 hadi 19.
It's Isaiah 28, 18 to 19.
Fanya haraka.
Redeem time.
Inema Mungu anaenda kuachilia, ninaona moyo wangu na furaha.
God's going to release.
Amen.
Sikiliza mambo agano. Biblia inasema agano lenu mulio agana na
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
litabadilika. Mtu amesema amen, ule
Let us say amen.
Amen.
amesema amen,
Let us say amen.
Amen.
inabadilishwa.
Change.
Amen.
Amen.
Rudi tena mahali pale.
Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika.
Itabadilika.
Amen.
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 Tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama.
Amen. Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa
In the name of
roho
jina la Yesu,
Jesus, every
yote ya kuzimu
roho yote ya kuzimu
spirit of hell that
iliyotawala maisha yao
iliyotawala maisha yangu
life, I stop
ninaikomesha,
ninaikomesha
it.
ninaikomesha
I stop it.
kwa jina la Yesu.
by fire,
I fire.
Fire,
by fire,
I fire.
fire,
by power,
By power.
power.
kwa jina la Yesu,
Kwa
In the name of
kwa
jina la Yesu,
Jesus.
jina la
In the
kwa jina la
Yesu.
name of Jesus.
Yesu.
Amen.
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 Inatakiwa agano yao inakoma,
Their covenant must stop.
Amen.
ile maroho ya kuzimu inakoma
The spirit of hell must stop.
Amen.
siku ya leo.
Tonight,
Amen.
Mungu anapoonekana
when God is seen,
Amen.
wakati wake
Amen.
time, in your
katika familia yetu,
Amen.
family, they are
wanaona
Amen.
seeing
kava ingine,
Amen.
different cover, different
muonekano ingine, maisha
Amen.
appearance,
ingine, maono
Amen.
different life,
ingine,
Amen.
different vision, different
kizazi kingine,
Amen.
generation, they are seeing
wanaona tabia ingine, muonekano mpya.
Amen. Amen.
new appearance.
Amen. Amen.
Amen.
Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nyinyi mtakapokanyagwa nalo.
Aha.
Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu, kitakuwa kitisho tu.
Aha. Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema mipango yote wanaonipangia usiku,
Say every plan they are planning for me
Wanaonipangia usiku,
wanaonipangia mchana,
tonight, they are planning in the
wanaonipangia mchana,
wanaonitegea asubuhi,
they
wanaonipangia asubuhi, leo
leo kupitia ufunuo
tonight, through revelation,
kupitia ufunuo
ninaharibu,
I destroy,
ninaharibu
ninaipinga,
I oppose,
kwa jina Yesu, kwa jina
ninaibadilisha
I change
Yesu,
mipango
their plan,
kwa jina Yesu,
ya
their plan,
kwa jina Yesu, kwa
wanaonipangia,
their planning,
jina Yesu, kwa jina
wanaonipangia,
planning,
Yesu, kwa jina Yesu,
wanaonicontrol, ninaibadilisha,
controlling. I change,
kwa jina Yesu, kwa
ninaibadilisha
I change.
jina Yesu.
by fire.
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 Amen.
Amen.
Sijui ndani yamo mna waombezi?
I don't even intercessors are in the house.
Ha? Kwa nini mumekaa?
Why are you sitting down?
Ha? Mili bado mtakuwa kiroho kesho.
Amen.
Endele, endele, endele pale.
Amen.
Endele pale.
Amen. Amen.
Maana kitanda kile ni kifupi asiweze mtu kujinyosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni jembamba asipate mtu kujizingisha.
Aha.
Maana Bwana ataondoka kama vile katika mlima Perasimu, ataghadhibika kama vile katika bonde la Gibeoni, apate kufanya kazi yake.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema leo
Say today,
Leo kwa
kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus,
jina la Yesu,
maisha yangu,
their life,
maisha yangu, mipango
mipango yangu,
their plan,
yangu,
familia yangu
their family,
familia yangu,
Ninaita
I'm calling
Ninaita uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu
uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu afanya kazi,
to work,
afanye kazi, fanya kazi,
fanya kazi, badilisha,
to change,
badilisha kwa
badilisha,
to change,
jina Yesu,
badilisha,
to change,
kwa jina Yesu, kwa
badilisha,
to change,
jina Yesu, kwa
badilisha
change.
jina Yesu, kwa jina Yesu,
kuanzia sasa, badilisha
Now, change,
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
kuanzia sasa, badilisha
now,
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
mitego yao,
trap,
kwa jina Yesu,
mipango yao,
plan,
kwa jina
magonjwa yao, vitukio
their sickness, their
Yesu, kwa jina Yesu,
vyao, kwa
incident,
kwa jina
jina la Yesu, kwa jina la
in the name of
Yesu, kwa jina
Yesu,
the name of Jesus,
Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maneno yao badilisha
the word, change,
kwa jina Yesu,
katika
in the name of Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo. Amen.
Kazi yake ya ajabu na kulitimiza tendo lake.
Acha hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise God.
Wanaoandika, wanaoandika,
Those who are writing, those who are writing.
kama uko na agano na Mungu,
If you have the covenant with the Lord,
roho yote ya shetani
every spirit of the devil
haina nafasi tena kwa familia yako.
does not have a chance again in your family. Amen.
Ah, wale wamesema amen wameelewa. Kama uko agano na Mungu, roho yote ya uganga, ya uchao, ya kuzimu haina nafasi tena kwa familia yako.
Amen. If you have the covenant with the Lord, every spirit of witchcraft, sorcerers from hell has no chance again in your family.
Inua mkono juu, sema kuanzia sasa
Lift up your hand. Say from now,
Kuanzia sasa
familia yangu
my family, I
familia yangu ninaikabidhi
ninaikabidhi kwa madhabahu ya Mungu.
dedicate the altar of
kwa madhabahu ya Mungu.
Kuanzia sasa
God.
Kuanzia sasa
From now,
roho yote ya kuzimu, roho yote ya kifo ninakataa,
roho yote ya kuzimu, roho yote ya kifo, kwa jina Yesu,
I reject,
ninakataa,
kwa jina Yesu, kwa
I reject,
ninakataa,
jina Yesu, kwa
I reject, I
ninakataa
jina Yesu,
reject.
katika
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo. Amen.
Sikiliza watu wa Mungu,
Listen, people of God.
mtu anaoitwa Ayubu alikuwa agano na Mungu, lakini shetani aliingia kwa maisha ya Ayubu juu ya kuharibu Ayubu, akaingiza roho
Somebody is called Job. Had a covenant with the Lord. But the devil entered in the life of Job upon destroying Job. He put the spirit of death in him.
ya kifo, akiingiza roho ya kifo,
He took the spirit of death and placed in Ayub's life.
na alipotembelea wana wa Ayubu
And when he visited his sons and daughters, he saw they were celebrating joyfully.
akaona walikuwa wanafurahia, akarudi kwa sababu yeye ni master, akaenda kumuuliza Mungu, sisi nimeona, nimeona.
He came back because he's an accuser. He went to ask the Lord, I've seen, I've seen.
Akaongea, lakini Mungu alimwambia, mimi ninamjua ule mtu.
He spoke. But God told the devil, I know this man.
Amen.
Agano yako na Mungu,
Your covenant with the
Amen.
popote unapokanyaga miguu yako,
Lord. Wherever you are
Amen.
Mungu anakujua.
stepping your leg, God knows you.
Amen.
Amen.
Hata ukiingia kwa gari,
Amen.
Even if you enter in the car, they are planned against accident.
wamepanga accident, Mungu anasema pa, huyu ni wangu,
This one is mine.
Amen.
amekomboa hawa wote.
I deliver this all.
Amen.
Agano niliyofanya na Mungu,
The covenant with the
Amen.
uwepo wako mahali hapa
Lord. Your presence here.
Amen.
umekombolewa,
You are delivered.
Amen.
You are
umekombolewa,
Amen.
delivered. You are
umekombolewa.
Amen.
delivered.
Mtu wa agano
Somebody has a covenant.
Amen.
ukijiunga na yeye
When you connect yourself, you are
Amen.
unaprotektiwa.
Amen.
protected. Umelindwa.
Amen.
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 Kilichokufa kia Ayubu haikukuwa viwango vyake.
Whatever died in Job was not in his level.
Amen.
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 Watoto ambaye Ayubu alikuwa nao hawakukuwa viwango vyake.
The children who Job had, they are not of the level of Job.
Mali Ayubu alikuwa nayo haikukuwa viwango vyake, lakini shetani macho yake iliona pale.
The wealth he had was not of his level. But the devil, his eyes saw there.
Mungu aliona ya kwamba Ayubu ako maradufu ya kile kinachokuwa kwa mikono yake.
God saw that Job is more than what is in his hand.
Amen.
Shetani akajisifu, akaingia, akaua vyote, akachukua vyote.
The devil praised himself. He entered and killed everything and took everything.
Ninafurahia huyu mtu Ayubu, kilio chake na maombi yake, alihukumu siku ambayo alifanywa, aliumbwa.
I'm so happy. This man called Job, his cry, his prayer, he condemned the day which he was created. He was made.
Amen.
Amen.
Si siku aliumbwa,
Amen.
No, the day was born.
siku alifanywa.
The day was created, was made.
Amen.
Kwa sababu siku ulifanywa ni siku ulizaliwa.
Because the day you were made is the day you were born, your birthday.
Amen. Amen.
Aliongea, ilaniwe siku nilizaliwa,
He spoke, cursed be the day I was born.
Amen.
lakini hakuongea mabaya ya Mungu.
But he never spoke evil against the Lord.
Amen.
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 Acha hiyo mlango wamefungua, Mungu anaifunga,
Let the door they have opened, God is closing.
Amen.
ingine anafungua.
He's opening a
Amen.
Nani anakubali?
different door. Who was accepted?
Tusome Ayubu 42.
Job 42.
Sikiliza, 42 nasema nini?
As you listen, Job 42, what does it say?
7 hadi 11.
Say, Job 42 verse 7 to 11.
Nimemalizia.
As we wind up.
Kitabu ni cha Ayubu mlango 42 mstari ndogo wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako.
Acha nikwambie, baada ya maombi haya, kuna watu ambaye wana vitu hawajue kuvitumia.
After this prayer, there are people who there are things they don't know how to use those things.
Mungu anawakosesha amani, anawaweka kwa njia yako.
God is disturbing Putting them in your way.
Hiyo kazi yako watasema kuna kitu umeongeza.
Your work. They'll Something
Macho ya watu itakuwa kwa business yako.
Will be upon your business. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ninaongelea kuhusu wakati wa Mungu kwa familia, wakati ya Mungu kwa maisha yako, si wakati ya watu, si wakati ya akili zako, si wakati ya shetani, ni wakati ya Mungu.
I'm speaking about God's timing upon your family. God's timing upon your life. Not the time of men. Not the time of your thoughts. Not the time of the devil. It's the time of God.
Mungu atenda kutumia vyombo, watakosa amani, watabarikiwa.
God is going to use vessels. They'll be disturbed. They'll be blessed.
Ni daraja ya maisha yako.
It's a Over your life.
Mungu akupatanishe nao, Mungu akupatanishe nao, Mungu akupatanishe nao.
May God connect you to them. May God connect you.
Kama una imani, sema kwa jina la Yesu, Mungu awaache, Mungu awaweke kwa laini yao katika
Jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ. Amen.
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 Unajua wewe hujajua kuzoom, haujajua kuzoom. Endelea.
Hasira zangu
Kwa nini unazumu mahali pamoja?
Hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili.
Aha.
Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Aha.
Amen.
Ninakuambia mu mateso yako yote, Mungu ni wakati yake,
Every
Amen.
anakutetea.
Amen.
Waliokusaa wanakukumbuka. Wale shetani aliweka machungo wakakuwa mbali na wewe, wanakutafuta. Ni nani anaamini? Nani anaamini? Nani anaamini? Mbingu iko wazi.
Heaven is open. Amen.
Amen. Amen.
Kuna watu Mungu ametayarisha kwa ajili ya huduma hii.
There are people God has prepared because of The devil has
Shetani ameinuka, amefunga kazi yao, amefunga mioyo yao. Wakati ya Mungu ya. Mungu afanye kazi yake, Mungu afanye kazi yake, Mungu afanye kazi yake, Mungu afanye kazi yake. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaamini baada ya maombi haya unabii wangu unatimilika.
Is accomplished. Amen.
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 Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi
Nani ambaye amekubali kufanya agano na Mungu milele?
Amen.
Kama ukifanya agano na Mungu, jaribu yote inakuwa kwa maisha yako. Usiache Mungu, usijiulize kwa nini mimi ninapitia haya. Mtu yoyote anakuwa na maono makubwa anakutana na wapinga maono, lakini kusudi la Mungu litatimilika kwa maisha yako.
Anyone Accomplished over your life. Amen. Amen.
Angalia, waliokuacha si viwango vyako, na usiregret.
Now look, those who left you are not of your level. And don't regret.
Mungu atakufanya bikira, Mungu atakufanya kijana, Mungu atakufanya msichana. Kuna mtu Mungu anamkosesha amani, kuna mtu Mungu anamkosesha amani, kuna mtu Mungu anamkosesha amani, kuna mtu Mungu anamkosesha amani.
Somebody God is disturbing tonight.
Anaondoa aibu yako, anaondoa machungu yako, Anamaliza machungu yako, machozi yako Mungu anaondoa katika
Jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Nani anaamini?
Who has believed?
Nani anaamini?
Who has believed?
Amen.
Wakati ya Mungu kwa maisha yetu.
God's time of our lives.
Amen.
Kuna watu si wewe wa kwenda.
There are people. You are not the one to Have you seen?
Nani mmeona? Unaanza na uongo, unaanza kulia, unaanza mambo mengi.
You start with lies, you start crying, you start many No.
Hapana, achia Mungu.
Leave it to the Lord.
Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Achia Mungu.
Leave it to the Lord.
Kuna watu hata usiku wa leo, ninakutabiria kesho ukuwe ushuhuda kwa madhabahu haya.
There are people, even tonight, I prophesy to you. Tomorrow, I testimony this altar.
Amen.
Kesho Mungu akoseshe malaika moja.
Amen.
Someone
Mungu akoseshe malaika moja ambaye aliyomtumia Yesu alipokuwa katika mafungo, anamulisha, anamhudumia, akutafutie, akutafutie kilicho chako, akuletee katika
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Haya mafungo yafanye exploit ulimwengu wa roho.
This fast to do exploits.
Amen.
Haya mafungo yafanye exploit ulimwengu wa wachawi.
Malimbuko. This fast to do exploits In the spirit, in the world of sorcery.
Haya mafungo yafanya exploit kuzimu, watapike
To do exploits. In hell.
Amen.
kilicho chako.
Whatever is yours.
Mungu ameshakupa kifungo, usiogope tena.
God has given you the key.
Mungu amekupa kifungo, usiogope tena. Wewe si mvuvi tena wa samaki, wewe ni mvuvi wa watu.
Amen.
Acha wakuje, acha wakuje, acha wakutafute, acha wakuamini, acha wakuletee, acha wakutolee, acha wakuje.
Allow them to come. Allow them to come. Allow them to look for you. Allow them to trust. Allow them to present you. Allow them to give to you. Allow them to
Ninawaita pembe yote ine, ninawakusanya kwa laini yako mahali ulipo, acha niwakusanye. Ulimwengu wa roho wamenisikia, ninawakusanya ili unabii utimilike, upokee.
Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu.
Nimsimamie hapo.
Amen.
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 Kuna kitabu kingine kitamu sana, ningekigusa sasa hivi tutafika saa moja, saa 7.
There is a certain book which is so sweet. I could have touched on it now, but we'll be watching. We reach to
Isaya 30, sitaki uiguse.
Isaiah 30.
Simama tu kwa sababu ina pia maneno mazito ambayo
Stand upon your feet. It has got heavy words which
Nani anabarikiwa?
Who is blessed tonight?
Mnapenda tusome hiyo ndio naona. Isaya 30.
Isaiah 30.
Jeremiah 30, Jeremiah 30.
Sorry, Jeremiah 30.
14 18.
Verse 14 to 18. Jeremiah 30, 14, 18.
Jeremiah 30, 14, 18.
Kitabu ni cha nabii Yeremia mlango wa 30 kuanzia mstari ndogo 14 hadi 18. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Ndio kwa maana unajua kuna vitu ulikuwa unatumia mwili wako au unatumia Mungu.
There are things you are used to use your thoughts. You are not applying God's power.
Ndio kwa maana Mungu alibeba hiyo baraka yako akaweka kando, akakuacha tu wewe ingie kwa dhambi.
That's why God carried your blessing and put a
Amen.
Lakini katika maombi haya Mungu, waliokusahau
But through this prayer, God, those who
Amen.
ambaye walikuwa kwa laini yao,
forgot you, who are on
Amen.
Mungu anawakusanya.
your way, God is gathering them.
Amen.
Amen.
Si nilikuwa nimeshatabiri hiyo.
I've already prophesied.
Amen.
Amen.
Hey, endelea.
Mbona unanililia maumivu yako?
Aha.
Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Aha. Aha. Aha.
Nimekutenda haya.
Endelea.
Basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako wote watakwenda.
Sikiliza.
Amen.
Hii sasa ni vita.
This is battle.
Time ni kidogo. Ndio tutaanzia kesho, si ndivyo?
We'll start with it tomorrow.
Ndio tutaanzia kesho, mnikumbushe ili nisiweke kitu kingine.
Remind me, please.
Ninaona watu wamefunga hapa, ninaona.
I'm seeing people who are fasting here.
Nimeona uso ya watu wamefunga.
I'm seeing the face of those people who are fasting.
Mungu amenionyesha alama, na wale hawajafunga nimeona.
God has shown me a sign.
Lakini nyinyi mmefunga, Mungu wangu
Those who are fasting, my God,
Amen.
awape nguvu.
to give you power.
Amen.
Sikiliza sasa.
Listen.
Hii line mbili, 16 na 17 inasema nini?
But
Basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Aha.
Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Mawindo. Unajua kwa nini?
You know why?
Shetani hayuko na uwezo ya kukuattack.
The devil has no authority to attack you.
Amen.
Shetani anatumia.
He uses.
Hawezi kukuattack.
He cannot attack you anyhow.
Amen.
Anatumia mtu, kitu,
He uses somebody,
Amen.
watu direct ili wakuondoe
something, people to take you
Amen.
kabisa.
away.
Ulitoka
Truly get out of the presence of God.
kwa sababu wewe uko special.
Because you are so special.
Amen.
Kuna siri unayo na Mungu, wao hawana nayo.
There is a secret that you have between you and God. They don't know
Amen.
Shetani anaweza kuwatumia ukuwe kama wao,
the secret. The devil can use them for you to be like them.
Amen.
lakini ulipofanya dhambi Mungu alikuchapa
But when you sinned, God
Amen.
kwa sababu wewe ni wake.
chastened you.
Sasa anakuweka kando, anasema hivi, waliokuwa kusudi kukuweka kwa hiyo njia, anamalizana nao.
Now, he puts you aside and says this: those who are the purpose to put you in that way, is contenting with them.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anamalizana nao, kisha
He's content with them.
Kwa jina la Yesu.
When he content with them, then he take you back in your
akimalizana nao ndio anakurudisha katika baraka yako.
Amen.
blessing. Amen.
Maana nitawarudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye.
Aha. Aha. Hey, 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 hey,
Amen.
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 hey, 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 hey.
Amen.
Nilikuwa nataka niombee watu ambaye wameacha na familia.
I want to pray for people who have been left by the people who are forgotten.
Kuna watu wamesauliwa, lakini nitawaombea kesho.
But I'll pray for you tomorrow, please.
Amen.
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 Kuna watu, acha nikwambie, mama anaweza kukuzaa lakini amekuacha.
There are people, let me tell you, your mother can bear you, but he can leave you or forsake you.
Kwa ajili ujua amekuacha, matamshi yake ni mabaya.
To know your mother has forsaken you, he speak evil against you.
Ulimwengu wa roho hauwezi kutambua, utang'ang'ana, lakini hauko wake, kwa sababu maneno inayotoka amekuuza.
In a spiritual realm, you cannot know. You'll struggle. But you are not hers. Because the word that proceeds out of our mouth, he has sold you.
Amen.
Eh?
Amen.
Wanduku munao wamesha kukataa.
The brothers you have, they have rejected you.
Ukiitisha kitu, ukiona majibu wanaoleta, wewe hauhesabiki kama, lakini wakati ya Mungu
When you request something, when you see the answer they give you, you are not counted like. But God's timing
Amen.
katika maisha yako,
in your life,
Amen.
Mungu ataonekana baba yako,
God will be
Amen.
Mungu ataonekana mama yako,
seen. God will be seen as a
Amen.
atakuwa jibu lako,
mother. He'll be your answer.
Amen.
atakuwa kila kitu,
He'll be
Amen.
atapanguza machozi yako.
everything upon you. God will wipe away
Amen.
Jeraha yote walikuachia,
your tears.
Kwa jina la Yesu.
machungu yote
Everything what they left
Kwa jina la
walikuachia,
behind.
Yesu. Kwa jina la
atamaliza.
He'll end it.
Yesu.
Amen.
Hiyo ndio nitakuombea kesho.
That is what I'll pray for you tomorrow.
Sasa mwache tu niombee leo
Now allow me to pray today.
watu wa mjengo.
People who are going to build.
Nasikia roho wa Mungu.
I hear the Spirit of God.
Mnipe mafuta.
Give me anointing oil.
Hayo mafuta iko kwa ajili ya kuombeana.
This anointing is in order to pray for people and anoint people.
Watu wa mjengo, mkuje msimame tu.
Come and stand here, please.
Naombee, ninaachilia kibali.
I'll pray for you. I release favor.
Ninaachilia kibali.
I release favor.
Ile kung'ang'ana, hamtang'ang'ana tena.
You struggle. You never struggle again.
Pesa zinaonekana.
Money will be seen.
Pesa zinaachiliwa.
They release your money.
Hata kama wewe umekaa, ulikuwa na hiyo maono na uka give up, ukuje usimame.
Even if you had that vision and you gave up, come and stand in front.
Kuja usimame. Kuja usimame tu. Yes. Asante. Kuna isha tu. Hiyo unaweka mingi. Si watu ni wachache tu. Yes. Watu wa mjengo. Mungu wangu aachilie pesa.
Amen.
Watu kuwa na maboma.
These people to have the spirit of rent.
Roho ya kupangwa. Pesa zinatoka kila wakati.
They pay rent every month.
Mungu wangu, ita watu
My God.
All people, every side of the earth, those who are standing in your altar, this is an international ministry.
pembe zote za dunia, au wako wamesimama kwa madhabahu haya. Hii ni huduma ya mataifa. Wafanye Jehova, pesa ziwafate, pesa ziwafate.
Make them, Lord, money to follow them, money to follow them.
Maisha ya kung'ang'ana ninakataa.
Struggle, we reject.
Kwa neema ulionipa Bwana, uliniambia maisha ya kung'ang'ana ninakataa kwa maisha yako.
The grace you have given to me, Lord, you told me, struggling life, we reject our life.
Nao ninawaconnect na madhabahu haya.
I'm connecting them with this altar, this anointing to change, to be anointed of prosperity, favor, wherever was in people's hearts that were bound, you gave me authority.
Haya mafuta yabadilishe, yakuwe upako ya mafanikio, ya kibali. Mahali popote palipofunga mioyo ya watu iliyofungwa, ulinipa uwezo na mamlaka. Ninaenda kuifungua, ninaenda kuifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I'm going to open their heart. I'm going to open their heart in the name of Jesus.
Jina Yesu.
Ninaomba ushuhuda, ninaomba ushuhuda.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Hawa wamejiunganisha
Kwa jina Yesu.
Those who have connected in your
katika agano lako kwa
Kwa jina Yesu.
covenant in the
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
name of Jesus. Amen.
Ninaachilia mafanikio, pokee kwa jina la Yesu.
I release prosperity. Receive in the name of Jesus.
Maono yake yatimilike, pokee kwa jina la Yesu.
Your vision to be accomplished. Receive in the name of Jesus.
Naachilia kibali, mafanikio kwa jina la Yesu.
I release favor, prosperity in the name of Jesus.
Naachilia mafanikio, maono yake yatimilike kwa jina la Yesu.
I release prosperity. Our vision to be accomplished in the name of Jesus.
Maono yake yatimilike kwa jina la Yesu.
Our vision to be accomplished in the name of Jesus.
Naachilia mafanikio, maono yake yatimilike, maono yake yatimilike.
I release prosperity. Our vision to be accomplished. Our vision to be accomplished.
Vizuizi na vikwazo na nakataa, maono yake yatimilike.
Hindrance and discouragement we reject. Our vision to be accomplished.
Inaachilia kibali, mikono yake haitatoboka tena, mikono yake haitatoboka tena, mikono yake haitatoboka tena.
We release favor. His hand will never be turned again. His hand will never be turned again. His hand will never be turned again.
Ninaizuilia haya matunda yote, ninayazuilia kwa jina la Yesu.
We hinder all the hope. We hinder in the name of Jesus.
Ninaachilia mafanikio, maono yake yatimilike.
We release prosperity. His vision to be accomplished.
Ninaachilia mafanikio, endelee na jenge.
We release prosperity.
Ninaachilia mafanikio, endelee na jenge.
Continue. We release prosperity. Progress and to build.
Naachilia mafanikio, endelee na jenge kwa jina la Yesu.
We release prosperity. Progress and to build. In the name of Jesus.
Naachilia mafanikio kwa jina la Yesu.
Release prosperity. In the name of Jesus.
Naachilia mafanikio kwa jina la Yesu.
Release prosperity. In the name of Jesus.
Maono yake yatimilike kwa jina la Yesu.
A vision to be accomplished in the name of Jesus.
Maono yake yatimilike kwa jina la Yesu.
A vision to be accomplished in the name of Jesus.
Bwana wa majeshi, hawa na watoto wako ninawakabidhi mikononi mwako.
God of hosts, these are your children. We dedicate before your hands.
Kuanzia sasa maono yao yatimilike, maono yao yatimilike, watoke mahali ya kupanga, wajenge.
From now, their vision to be accomplished. Their vision to be accomplished. To get out of renting, to build a house, release money, release prosperity, release money, release prosperity, release money, release prosperity.
Achilia pesa, achilia mafanikio, achilia pesa, achilia mafanikio, achilia pesa, achilia mafanikio kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Achilia pesa, achilia mafanikio, achilia pesa, achilia mafanikio kwa jina la Yesu.
Release money, release prosperity, release money, release prosperity. In the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Shika sadaka yako,
Take your offering.
kuja mtolee Jehova.
Come and give to the Lord.
Niliwaambia kila neno linokuja kwa wiki
I told you every service or every word that comes through the week, connect yourself.
jiunganishe.